Niwe tu mkweli kabisa. Ili uninogeshe unatakiwa unitumie vipi? Wewe mtoto wa kiume mwenye mboo fupi nyembamba, unatakiwa jamani, samahani, lakini mi Malkia Uswazi huwa nazungumza kile kitu chenye uhalisia. Kama utanichukia nichukie, lakini hii ni funzo langu nalitoa. Kama utanitukana endelea kunitukana, huku unaendelea kunipa kiki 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 yangu inazidi kukua. Sijali utazungumza nini, sijali utanisema vipi, sijali utanichamba vipi. Hayo yote mimi nitaweka ndani ya dustbin, nitaendelea kutoa kipindi changu. Hayo yote nitaendelea kutupa. Nitachukua kitambaa chako, nitajifuta matusi yako, nitachukua kitambaa kile, nitakitupa ndani ya dustbin au kwenye jalala. Maana maneno yako kwako si mkuki, maneno yako haiwezi kanifanya mimi nikatoka chunusi, au maneno yako akanifanya mimi yakakausha ngozi yangu, au maneno yako akanifanya mimi tumbo langu likatoa mafuta. Hapana, Malkia wa Mahaba ataendelea kutoa dozi kwa dozi, ataendelea kukupa neno kwa neno. Hajali unasema nini, hajali utazungumza nini, hajali wewe utasema nini, hajali utamtazama vipi, hajali maneno yako, hajali kwamba atacha kupita njiani, atapita tu. Maneno yako si kitu kwangu, Malkia wa Mahaba. Maneno yako si lolote vile. Endelea kunifuatilia. Maneno yao watakuwa wanatukana wadada, maneno yao watakuwa wanazungumza wadada, watakuwa wananikashfu, watakuwa wanatukana. Lakini Malkia wa Mahaba huwa sisemi chochote. Malkia wa Mahaba huwa siumizwi na chochote. Kila nachoenda kukifanya huwa siogopi lolote, maana nimejitolea kufundisha masomo yangu kama Malkia wa Mahaba. Nimeamua kujitolea kufundisha vipindi vyangu kama Malkia Mahaba. Nikuogope we nani? Unalipa mimi kula, unanipa mimi sembe, unanisaidia kulipa kodi? Hapana, wewe unanitukana. Kwani wakashifu wateja wangu? Kwani waingie kwenye peji yangu waanze kunitukana? Utaendelea kunitukana, lakini nasema Malkia wa Mahaba nitaendelea kutoa dozi. Malkia wa Mahaba nitaendelea kuzungumza. Malkia wa Mahaba sitaacha kubishana na wewe, maana wewe unatafuta kiki kupitia jina langu. Basi nami nasema kiki yako nitaizima, maana huwezi kushindana na huu moto. Huu moto ni mwingine, huu moto ni kitu kingine. Lakini kwa nini ushinde kuzungumza na Malkia wa Mahaba? Kwa nini ushindwe kumfuata DM? Kwa nini unaniogope? Ili uweze kujua mbao yako ina thamani gani, ili uweze kujua mbao yako ina nini. Mbao nyembamba nataka kuizungumzia, ili uweze kumfikisha mpenzi wako mbao nyembamba. Je, mpenzi wako akikutana na mbao nyembamba fupi, je, anapata ladha nzuri? Jibu ni yes, jibu au ni no. Jibu ni yes au jibu ni no. Unatakiwa unifate kwenye inbox uniulize vizuri, unatakiwa ufanye nini ili mpenzi wako aweze kuridhika na mbao yako, ili mpenzi wako aweze kupata ladha kutoka kwako. Lakini je, mwanamke anayekutana na mbao fupi anatakiwa afanye nini ili mpenzi wake aweze kuridhika? Anatakiwa afanye nini ili aweze kumridhisha? Maana yale ni maumbile aliopewa na Mungu wake, yale ni maumbile aliyoumbwa na Mungu wake. Vipi kuweza kuongeza ufundi? Vipi unaweza kuongeza ujuzi ili mpenzi wako akaweza kuridhika? Je, unaweza kunifata DM ukapata pia kipindi changu? Sasa tunaingia kwenye mboo nyembamba. Mboo nyembamba ndefu, ndefu kweli kweli, ndefu kweli kweli. Je, mpenzi wako anaitumia vipi hiyo mboo nyembamba kweli kweli? Anapata vipi ladha? Je, inamkuta mboo nyembamba? Unaweza kukutana mwanamke mwembamba ukamtomba kikamilifu au ukamfira kikamilifu, lakini mboo nyembamba ikaenda kugonga hata kwenye moyo wa mwanamke ukamkuna vipi. Je, unaweza ukakutana mwanamke mwenye shimo kubwa? Je, mboo yako nyembamba ikawa imemridhia, au mboo yako nyembamba ikawa imemtosheleza, au mboo yako nyembamba ikawa pia mwingine akawa ameridhika nayo? Lakini vipi ariziki na mboo yako nyembamba? Kwa nini unakutana mwanamke asiriziki mboo nyembamba? Au wewe mtoto wa kike unakutana na mwanaume mwenye mboo nyembamba, mwisho wa siku asikuridhishi. Lakini yote kwa yote, sitaki kukumalizia utamu, ili uweze kupata somo kutoka kwangu, we mwanaume mwenye mboo nyembamba ndefu, Ili uweze kumridhisha mtoto mwenye tundu kubwa au mtoto wa kike unatakiwa ufanye nini? Au wewe mtoto wa kike mwenye kuma kubwa unakutana na mwanaume mwenye mbao nyembamba, ili aweze kufikisha unatakiwa ufanye nini? Basi we nifuate kwenye mtandao wangu wa Instagram au nenda kwenye peji yangu ya WhatsApp, nenda nitafute, nifuate DM, nitakupa maelekezo mazuri. Maelekezo yatapatikana kwa shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Je, mwanaume mwenye mboo nyembamba anaweza vipi kumtimizia mwanamke mwenye uke mkubwa au mwenye uke mkubwa au mwenye kuma kubwa? Usikose kunitafuta niweze kukupa somo zuri au somo yenye maadili. Yote nazungumzia kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa utege masikio yako kwa makini unisikilize, maana sitarudia tena kuuliza somo au sitarudia tena kuzungumza somo moja kwenye vipindi viwili. Hapana. Sasa nataka niingie tena kwa mwanaume mwenye mboo nene alafu ndefu. Vipi anapokutana na mwanamke mwenye kuma kubwa au mwanamke mwenye kuma ndogo, anapata wakati gani? Anapata changamoto gani?